Miongoni mwa kesi zilizosikilizwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Dodoma ni pamoja na kesi ya Onesmo Machibya maarufu kama Nabii Tito. Mahakama hiyo leo ilipanga kupokea ripoti ya daktari kufuatia agizo la mahakama la kutaka mtuhumiwa huyo apimwe akili kutokana na matendo yake, lakini hilo halikufanyika. Hivyo hakimu James Karayemaha anayesikiliza shauri hilo kuamuru mkuu wa gereza la Isanga mkoani Dodoma kupeleka mtuhumiwa Nabii Tito kufanyiwa vipimo vya afya ya akili kama mahakama ilivyoagiza hapo awali. Mapema mahakamani hapo, wakili wa serikali Beatrice Nsana aliambia mahakama hiyo kuwa kesi hiyo imekuja kusikilizwa, ndipo hakimu Karayemaha alipoanza kuhoji vielelezo vilivyotakiwa kuwasilishwa mahakamani. Mtuhumiwa Tito aliambia mahakama hiyo kuwa bado hajapelekwa kufanyiwa vipimo kama ilivyoamriwa na mahakamani hapo Februari 5 mwaka huu. Nabii Tito anakabiliwa na shtaka la kufanya jaribio la kutaka kujiua mnamo Januari 25 mwaka huu. Mtuhumiwa amerejeshwa mahabusu hadi Machi 5 kesi hiyo itakaposikilizwa tena, huku kubwa likiwa ni kusubiri ripoti ya afya yake.